Katika kijiji cha Rwenzori kilichozungukwa na milima mikubwa, kulikuwa na simulizi ya ajabu kuhusu mlima wa giza. Mlima huo ulisemekana kuwa na hazina kubwa iliyolindwa na nguvu za kichawi, lakini kila mmoja aliyejaribu kufika kileleni hakuwa amerudi, na hadithi za vifo vya kutisha zilienea. Katika kijiji hicho aliishi kijana mdogo mwenye miaka 16 aliyeitwa Kito. Kito alikuwa yatima aliyekulia kwa bibi yake, Mama Tumaini. Ingawa walikuwa masikini, Mama Tumaini alimuhakikishia mjukuu wake kuwa bidii na moyo wa ujasiri ungeweza kubadili maisha yao. Siku moja bibi yake alipatwa na ugonjwa usiojulikana uliomfanya ashindwe kusimama. Kito alihitaji pesa za matibabu, lakini hakuwa na njia ya kupata msaada. Ndipo aliposikia simulizi kuhusu hazina ya mlima wa giza na akaamua kujaribu bahati yake licha ya maonyo ya wanakijiji. Asubuhi moja, Kito alijiandaa kwa safari. Alibeba chombo cha maji, mikate michache na kisu cha zamani cha bibi yake. Mama Tumaini akiwa dhaifu kitandani alimwambia, "Mjukuu wangu, usisahau kuwa ushindi wa kweli hautokani na nguvu, bali hekima na moyo safi." Akiwa na maneno hayo moyoni, Kito alianza kupanda mlima wa giza. Msitu uliokuwa kwenye mteremko ya mlima huo ulikuwa mweusi na wenye ukimya mzito. Mlima huo ulikuwa kimya na wa kutisha, kana kwamba ulimwengu wote ulikuwa unamtazama. Kila hatua aliyochukua ilionekana kuwa nzito, lakini alikumbuka sababu ya safari yake na kuendelea mbele. Alipofika sehemu ya msitu mnene, Kito alikutana na nyoka mkubwa mwenye macho mekundu. Nyoka huyo alizungumza kwa sauti nzito.
Nani anathubutu kuvuka hapa? Toa sababu moja nisiweze kukumaliza sasa hivi.
Kito alitetemeka kwa hofu, lakini alijikumbusha maneno ya bibi yake. Alimjibu nyoka huyo kwa sauti ya ujasiri, "Ninafanya hivi kwa upendo wa bibi yangu mgonjwa. Siogopi kufa, nachoogopa ni kuishi bila matumaini." Nyoka huyo alimwangalia kwa muda mrefu, kisha akajiondoa njiani na kumwambia maneno haya.
Maneno yako yana nguvu kuliko sumu yangu.
Alisema nyoka huyo na kutoweka kwenye vichaka vya giza. Baada ya kuvuka msitu, Kito alipanda kwenye mwinuko uliojaa mawe makubwa. Alipokuwa akikaribia kilele, sauti za kushangaza zilianza kusikika. Hizi zilikuwa ni sauti za mapepo ya wivu yakimzunguka na kumtisha.
Unajifanya kuwa na ujasiri, lakini wewe ni yatima asiye na msaada. Utashindwa kama wengine wote.
Mapepo hayo yalipiga kelele. Kito aliogopa sana, lakini alifunga macho yake na kuanza kuimba wimbo wa matumaini aliyokuwa kausikia kutoka kwa bibi yake. Sauti ya wimbo huo iliwafanya mapepo hayo kupoteza nguvu zao. Polepole yalitoweka, yakiacha njia iliyojaa mwanga mdogo wa matumaini. Wakati Kito alipofika karibu na kilele, alikutana na mlango mkubwa wa jiwe. Mbele ya mlango huo kulikuwa na kioo kikubwa. Aliposimama mbele yake, kioo kilianza kuonesha sura tofauti. Mara moja aliona uso wa hofu, mara nyingine aliona sura ya hasira na tamaa. Sauti ya kushangaza ilisema, "Ili upite hapa, lazima ujishinde mwenyewe. Onyesha nguvu ya moyo wako dhidi ya udhaifu wako." Kito aliangalia kioo na kukumbuka nyakati zote ngumu maishani mwake. Aliamua kukubali udhaifu wake badala ya kuupinga. Kito kwa maneno yake alijisemea, "Mimi si mkamilifu, lakini upendo wa bibi yangu na matumaini yangu ni silaha yangu," alisema kwa sauti. Baada ya kuyasema maneno hayo, kioo kilipasuka na mlango wa jiwe ulifunguka. Kito aliingia kwenye pango lenye mwanga wa dhahabu na kuona sanduku kubwa. Alipolifungua hakukuta dhahabu wala vito, bali kitabu kikubwa chenye maandishi yaliyosomeka: hekima, moyo wa ujasiri na upendo ni hazina kubwa zaidi. Kitabu hicho kilikuwa na maandiko yaliyomfundisha jinsi ya kutengeneza dawa za asili kutoka kwa mimea ya msituni. Alichukua kitabu hicho na kurudi kijijini.
Wanakijiji walipomuona Kito amerudi, walishangazwa. Hakuna aliyeamini kuwa kijana huyo angeweza kufanikisha safari hiyo ya hatari. Alianza kutumia maarifa kutoka kwenye kitabu hicho kutengeneza dawa, na bibi yake alirudi katika hali yake ya afya njema. Polepole Kito akawa maarufu kijijini kama mganga wa mimea, akisaidia watu wengi waliokuwa wakiteseka. Miaka kadhaa baadaye, Kito alijulikana kama kiongozi mwenye busara na hekima na mwenye huruma. Alisimulia safari yake kwa watoto wa kijiji, akiwafundisha kuwa ushindi wa kweli maishani hauko kwenye vitu vya nje, bali kwenye nguvu ya moyo wa uvumilivu na upendo. Katika simulizi hii tunajifunza kwamba ujasiri wa kweli hauko katika kutokuwepo kwa hofu, bali katika kushinda hofu kwa sababu ya upendo na matumaini. Lakini pia tunajifunza kwamba hazina ya thamani zaidi maishani ni hekima, upendo na roho ya kusaidiana. Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii na kutakia wakati mwema.